Isaya Sambo anasema 2025 naona kama mbali, tuingie kwa debe. Debe manake ndio uchaguzi.
Debe.
Kipute. Mtanange.
Yani hapa bado.
Kivumbi.
Yani hicho kivumbi. Hapa ni kivumbi cha yani
sehemu moja.
Yani hiki ni kivumbi kuelekea kimbunga.
Of course kuna
Wakati tunaondoka ulikuwa unataka kuzungumza nini kuhusu mwamko wa wasiokuwa wafuasi?
Jana miongoni mwa maswali ambao jana ulikuwepo pale kwenye mkutano, miongoni mwa maswali nilikuuliza wakati unarudi, nilikuuliza naomba unipe picha za watu uliowaona karibu na Mheshimiwa Lissu, watu wa aina gani waliopo naye pale.
Nimewaona sio na wewe unanituma kwenye press ili uje uniulize maswali nikusimulie nionekaneje mimi.
Nje nikuulize maswali. Nikawa na wasiwasi, sio wasiwasi, ni mawazo tu kwamba Lissu pia wakati anafanya hizi harakati za demokrasia kabisa, za haki ya kikatiba ya chama chao za kuwania nafasi ya wenyekiti, lazima pia awe anatazama na nje ni kina nani hasa wanaomfurahia, mashabiki zake wanatoka wapi. Akiona idadi ya mashabiki, achana na wafuasi, wafuasi wanapiga hadi kura baadaye.
Wafuasi.
Akiona idadi ya mashabiki zake wengi wanaofurahia anachokizungumza wanatoka ndani ya chama, arudi pia nyuma afikiri naongea nini.
Lakini katika vitu vinavuruga ni namna ambavyo icons, tuseme icons, viongozi wakubwa wenye umaarufu mkubwa ndani ya chama kutuandikia mafumbo.
Nimeona.
Yaani ni mafumbo
Unajua kilichofanyika jana kinaitwa shock waves.
ambayo kitaalamu usiandike, muandike Kiingereza kigumu kama Salema na wewe.
Shock waves. Kuna different types of waves.
Mheshimiwa Lema naye baada ya ukimya kidogo jana ametuandikia Kiingereza kigumu.
Yeah, maana Kiingereza moja.
Inaitwa shock waves ya mawimbi. Kiswahili chake nini? Anyways, nadhani ni jinsi ya
Mawimbi yanashtua.
ni namna ya siasa mpya. Siasa lazima zipige hatua, zina miguu kama kila kitu kinavyopiga hatua, kama umri unavyosonga na kadhalika. Kwa hiyo nadhani kwa mara ya kwanza Mbowe anakwenda kukutana na kigingi kikubwa kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake ya wenyekiti pale Chadema. Na hii mimi kwa jana nilivyoangalia press yote toka mwanzo hadi mwisho, mimi nimeita ni phase 1. Hii ni sehemu ya kwanza tu. Ninachokiona kuna sehemu ya pili inakuja. Kwa maana kwamba ukijaribu kuangalia unaisoma nia ya Tundu Lissu, anautaka wenyekiti katika namna yoyote. Press
Katika namna ya mapambano.
imefanyika majuzi na mwenyekiti wake, wamekaa pembeni, picha ikapigwa, wanatabasamu. Baada ya hapo kesho yake anaitisha press anayofanya jana. Kwenye ile press baadhi ya maneno yanakupa nia ya kwamba matokeo yote yatakayotokea ya kiuongozi ndani ya Chadema, mwenyekiti yote atakayechaguliwa kutatokea lolote. Akichaguliwa Mbowe kutatokea lolote, akichaguliwa Lissu kutatokea lolote. Kwa sababu kwa maneno yake Lissu anakwambia nimerudisha fomu ya wenyekiti, makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti. Alikuwa mwanzo alikuwa akitaka makamu mwenyekiti agombee tena.
Mwanzo alitaka makamu mwenyekiti. Hiyo U-turn bado
Akabadilisha, sasa anataka mwenyekiti.
Amesema yani kila swali ambalo mlikuwa mnajiuliza amesema baada ya kushawishiwa kwa muda mrefu alikuwa anakataa.
hiyo U-turn inakupa sasa
So kumbuka hata alipofika airport tulimuuliza, akasema sijajia mwenyekiti mimi sitaki.
Ndio.
unaona bana, hiyo U-turn inakupa moja kwa moja logic kwamba kwa namna yote Lissu anahitaji kile kiti. Lakini pia kuna hoja nyingine unaona zinaleta maana kwa sasa hivi kwa kuzungumzia siasa za sasa hivi. Mtu kama Mbowe pale Chadema ni diplomatic, na ukiniuliza katika jicho la siasa, CCM wanamhitaji Mbowe. Nina swali hili kwako.
Wanamhitaji Mbowe, wanamhitaji mwenyekiti wa Chadema.
Nina swali hili kwako. Engineer Masauni akiwa waziri wa mambo
Ikate kwanza hapo. CCM wanamhitaji Mbowe au mwenyekiti wa Chadema?
katika uwanda wa siasa za CCM, chama tawala sasa hivi, kwa chama kikuu cha upinzani kama Chadema, CCM kwa namna walivyo sasa hivi, ukiangalia hata viongozi tu sasa hivi, watu wa negotiations,
Hapo nimekuelewa.
mtu kama Makala, Lakini Nchimbi aswaswa sasa Nchimbi ni watu fulani diplomatic.
Kama Nchimbi. Watu wanaamini kwenye
Unataka kumaanisha Lissu si diplomatic?
Mbowe ni diplomatic. Nakuja huko. Mimi nina swali hili kwako. Siku Injinia Masauni amekaa pale kwenye msiba wa Mzee Ali Kibao, inatokea pressure nyuma inampiga masingi ya kisiasa. Mbowe alifanya nini?
Alifanya kazi ya mwenyekiti wa chama.
Swali pale tungekuwa na Lissu angefanya nini?
Lissu sio diplomatic?
Mimi nimekuuliza wewe swali. Kabla sijakujibu.
Mimi ndio maana nakujibu pale kilizungumza kiti cha mwenyekiti.
Lissu, okay, Lissu
hajawahi kupractice diplomatic kwenye matukio ya kisiasa.
mimi
Na kuhoji hivyo kwa sababu swali moja la moja kwa moja pia aliulizwa na mwandishi mmoja wa magazetini kwamba wewe unaonekana hauna ustahimilivu na utulivu na sijalinukuu neno kwa neno, lakini alionyesha kama yes,
nitakwambia jambo moja.
Hana uvumilivu.
hauna busara. It was very direct.
Ndio.
Nadhani
Lissu huna busara, utawezaje kuhandle pressure?
siku moja
Ndio maana nataka kupata hii take ya mtaalamu wa siasa. Wewe pia unaona Lissu hana busara na si diplomatic kwenye,
Lissu na busara. Kati ya watu wenye akili nyingi pia Lissu ni mtu ana akili za kutosha.
ana busara hana?
Lissu ana busara.
Kwenye issue kama iliyotokea msibani kwa Kibao ilitumika, ndio ilikuwa inahitajika.
Lissu, nimekuuliza wewe swali.
Thank you. Ndio nisha kujibu pale, ilifanya kazi mwenyekiti. It's not mwenyekiti.
Nimekuuliza swali. Angekuwa mwenyekiti Lissu ingekuwaje?
Si ni kiti cha mwenyekiti. Kwa sababu pale kilichofanyika ni kutuliza Samson.
Kwa sababu ukijaribu,
Kilichofanyika pale ni kutuliza hamasa ya wanachama ambao wanachama obvious wanamsikiliza mwenyekiti.
Tuliza wanachama wao.
Ndio maana nilitaka
unajua
Msitengeneze mazingira ya kuzunguka sana. Matukio mengi ambayo yametokea yaliyozua taharuki nyingi. Sitaki kusema kama walivyosema wengi kwamba hana hiyo, anaonekana hana hiyo nini umesema, hana hiyo busara, lakini hajawahi kupractice, hajawahi kuipractice kwenye wakati ambao inahitajika.
hana busara. Hata yeye mwenyewe alisema. Na yeye majibu yake
yani
Kinachofanya Samu aseme haya, Mbowe amewahi kupractice haya kwenye wakati ambao inahitajika.
akiwa mwenyekiti.
Akiwa bungeni mara kibao amewasimamisha, amewakalisha chini wabunge wake akiwa mwenyekiti, na wakamsikiliza wakakaa.
Akiwa mwenyekiti na wanatakiwa kumsikiliza mwenyekiti. Lissu hajawahi kuwa mwenyekiti.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba alichokuwa kifanya pale ni mwenyekiti, sio unaweza kutenga mwenyekiti na diplomatic na busara za mtu.
yani iko hivi kinachotokea hauwezi kusema kweli, hauwezi ukamfananisha Lissu na Mbowe katika swala la staha.
Yani sorry na
Na kurudisha nyuma kama miaka 10 hivi, bunge lilikuwa bunge la 9. Spika Anne Makinda. Skendo nzito iko bungeni. Ile skendo ilikuwa ya escrow, inahitaji watu wawajibishwe. Skendo imepigwa, skendo imepigwa, skendo. Lissu alisimama akasema hatuwezi kumuimpeach rais. Alikuwa Kikwete. Akasema humu ndani tuanze na nani? Na waziri mkuu alikuwa Mizengo Pinda. Unaona bwana? Ngoma ikaenda ikaenda, serikali ikaja ikajibu kupitia kwa Angela Kairuki. Wakati inajibu ikawa inawasafisha wale wote ambao walikuwa wanatajwa kwenye ile ule mkasa mzima. Wakati mziki ule unaendelea, ile bunge ndo bunge la kwanza likwenda mpaka saa 5 saa 6 usiku, kama una hizo kumbukumbu vizuri.
Ndio nakumbuka.
Ndio.
Wakati mziki ule unaendelea kuwa mnene pale, akasimama Freeman Mbowe. Akawaambia, sikilizeni, si mmeamua kuendesha bunge lenu? Endesheni. Ndugu zangu, tutoke nje, wajisafishe wenyewe. William Vangimembe Lukuvi akamfuata, akamwambia, please bwana, tafadhali usitoke nje. Akasema, nyinyi mmeamua. Katika kuzungumza pale walifika negotiations za kutulia. Mbowe ukijaribu kuangalia katika ile eneo na maeneo kadhaa, Mbowe aliandika barua takribani 3 au 4 kama sikosei, wakati wa utawala wa Magufuli kuomba kukutana naye. Hazikujibiwa.
Alijitokeza hadi uwanjani CCM Kirumba nadhani.
Unaona bana? Hakujibu.
Ikasemwa sana kwamba yani kipindi hiki ambacho wapinzani wanalalamika, wewe umeenda kutoa
Unaona? Sasa
Umeenda
hotuba pale.
of course hizo
hata wakati wa maridhiano
Wakati wa maridhiano.
ndio siasa ambazo ukimsikiliza Lissu kwa sasa hivi kwa mujibu wa Lissu hazihitajiki. Siasa hizo za diplomatic hazihitajiki sana.
jino kwa jino.
Na ngoja nikwambie jambo moja. Sijamjibu swali kisa mnaambia Lissu ni nani. Lissu anajipambanua tu, yani Peter anywhere. Mtu ambaye alipata ujasiri wa kutoka Ubelgiji kuja kwenye awamu ya 5, siasa zikiwa kwenye tense, Akachukua fomu ya urais, akamwekea pingamizi hayati Magufuli, alimwekea pingamizi. Do you remember that?
Ndio. Na akazunguka nchi nzima kugombea katika kipindi ambacho kila mtu alikuwa akiangalia hivi.
Hakuwa na kazunguka nchi nzima kugombea, akaa na pingamizi. Kwanza toka airport ni mtu aina ile.
Yeye akasema mimi
Siku moja Dr. Samia anakatiza kwenye maonyesho ya wanyama, akaangalia wanyama wengi, kila mnyama ana jina, akakutana na Simba.
Akampa jina.
Akaambia bwana, akauliza wale wasaidizi, huyu anaitwa nani? Akasema ana jina, basi umuiteni Lissu, kwani mtundu mtundu. Sasa Lissu aina gani? Lissu ndo huyo. Na ukijaribu kuangalia everybody aliyefika jana pale ana mrengo wa Lissu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajibu moja kwa moja kwamba hatumuhitaji Mbowe. Hakuna hata mara moja. Anayefika pale anakupa hoja. Uchaguzi wa 2019, chukua uchaguzi wa 2024, tunaona kuna mambo yale yale. Tunahitaji one step ahead. Na hili swala aliyozungumza Lissu, kama ulifuatilia kampeni ambazo alikuwa anapiga nyuma, amewahi kukizungumza kwenye kampeni moja hivi. Akasema tulikofikia, hiyo ni baada ya watu kukatwa. Kampeni zinaenda mwisho mwisho. Watu wameshachukua fomu, watu wamekatwa sana. Aliyozungumza Lissu alizungumza, nadhani ilikuwa somewhere kanda ya Ziwa. Nifuatilia ile. Akasema ya kwamba tulipofikia sasa tunahitaji kujitoa ikiwemo uhai wetu. Alizungumza hivyo kwenye kampeni. Kwa alichokizungumza jana, sio ukifuatilia ukilinganisha na huko nyuma sio kigeni sana. Na maana yake ni kwamba Lissu anaona kuna diplomasia nyingi sana zinaendelea katika eneo ambalo anaona halihitaji
Alihitaji diplomasia.
Kwa sababu ya muda, Samson, kwa nature ya siasa tunaelekea 2025 kwenye uchaguzi.
diplomasia.
Chadema inahitaji kiongozi wa aina gani sasa?
Kama mzee Warioba alitoka mbele akaona jinsi ambavyo hakuna free and fair kwa mujibu wake, huenda Lissu yuko sahihi. Kwa maana kwamba kunahitajika, unajua zilifanyika rafu mpaka Waziri Mchengerwa akatoka akasema jamani, hawa waliokatwa warudisheni. Huyo ni waziri. CCM mwenyewe akasema jamani, sikizeni, hawa ambao wamepata sijui wamefanya nini, warejesheni. Sasa maana yake ni kwamba kuna viongozi hata wa CCM ama wa serikali huku juu TAMISEMI wako diplomatic, lakini kuna watendaji chini hawapo diplomatic. Kwa namna hii, kama staili ni hii,
Hahitaji tena busara.
Lissu anahitajika. Kama staili ni hii.
Na tusiseme, tusiende moja kwa moja kwa sababu bado nafasi unaweza kukuta kwa wagombea wengi, tusichague upande anahitajika fulani.
Lakini
Nilitaka tu kujua
yani issue
Na Lissu ni nia tu. Hii katangaza
ni nia tu.
unajua
nia tu.
Ni
Lissu
Michakato ya ndani ya chama haijafanyika.
nilichotaka kujua nimeona
na ndio maana nimekwambia Lissu,
sorry, nataka kuiclear hii. Sio kwa nia ya kuchagua upande kusema nani anafaa, sisi hatupigi kura by the way, hatu nini, lakini tunajaribu kuona jicho la siasa linataka nini.
Matakwa ya siasa za sasa.
Ndio maana nilitaka kujua siasa zinamhitaji
unajua issue ni kwamba kwa alichokifanya jana Lissu kipo ndani na kipo nje ya Chadema. Ndani kivipi? Lissu ameenda amegusa mpaka katika, ni maana nimekwambia shockwaves, amegusa mpaka katika maeneo ya territory za Chadema za kutaka ukomo. Kwa sababu katika hizi nchi ambazo kwa mfano zina upinzani uliokomaa, hasa kwa nyakati za sasa hivi, kuna namna ambavyo kuna watu hawakwepeki. Ukienda Uganda huwezi ukamkwepa Kizza Besigye, japokuwa yupo yule mwanamuziki ameibuka yule Bobi Wine,
Bobby.
Bobi Wine.
lakini Kizza huwezi ukamkwepa. Sasa hivi ninavyozungumza yuko
Makesi.
kwenye makesi. Ukienda Kenya huwezi ukamkwepa Odinga, yani under no circumstance. Sasa navyosema ndani ya Chadema kuna namna ambavyo baadhi ya wanachama ndio hao walioandika mafumbo. Nimeona mtu mmoja tena kigogo tu mzito anakuambia mtu akifanya hiki mkanye, usipomkanya muitie wazee, asipokubali fyeka mbali.
Huyo, yeah.
Mtu mzito kabisa. Kwa maana kwamba kuna maeneo yameguswa ambayo ukijaribu kuangalia ile kiukweli
Ni kama anavyosema kauli ya Mtemi, kama mapambano.
yani kuna yani jana ukifuatilia kuna logic kadhaa. Of course kuna kuhitaji kiti, lakini kuna kuhitaji reforms ndani ya chama chenyewe.
Lissu hahitaji kiti peke yake. Yaani angekuwa anahitaji kiti peke yake angesema tu
Na
Anahitaji reforms.
nimetangaza nia kuwania wenyekiti.
Anahitaji reforms.
kingine kwa ukimsikiliza sasa hivi hahitaji mtu anahitaji kuwa yeye ili kubadilisha, kwa sababu anasema yako mengi nimeyasema,
Angeishia hapo.
Tunawaambia vipi umezungumza kuhusu ubadhirifu, ulikuwepo na ulikuwa makamu. Akasema nilitoka hadharani, mnakumbuka nilisema hoja hizi zijibiwe.
Kwa sababu
Kwa hiyo anachokihitaji kwa sasa Lissu ni nafasi, akiamini kwamba yeye ndio ana mabadiliko
exactly mimi nitakwambia swala moja.
Sasa swali
anaweza
Pale ACT kwa mfano, ACT wamemtoa Zitto Kabwe. Wamemwacha mama yule.
Dorothy.
Unajua walichokifanya ACT, wamemfanya Zitto kuwa kiongozi mkuu.
Hawajamwambia wewe ni mwanachama.
Do you see that? Yani maana yake ni kwamba kuna vitu yani havikwepeki. Umeelewa bana? Yani
Hapo sijaelewa. Twende pole pole.
ACT ukizungumza ni kiongozi.
Wakati sasa hivi ni kiongozi mkuu mstaafu. Sasa hivi ni mstaafu.
Yani kuna
Kiongozi wa chama Sam ni Dorothy Semu.
Kiongozi mkuu wa chama ni Dorothy.
sasa ndio sisemi kwa ubaya ama kwa nini,
Yeye ni mstaafu.
Lakini anaingia kwenye vikao vya chama.
lakini hauwezi ukachukua turufu ya Dorothy. Anaingia kwa vikao vya yani
Zitto anaingia kwenye vikao vya chama.
Si kwa mujibu wa katiba yao.
ninachokisema ni kwamba hauwezi turufu ya ACT ni Zitto.
Kwa maana yake hawajamkwepa. Hawajamkwepa.
Mnifahamu bana?
Yaani ukisema ACT unamuona Zitto.
Yani unamwongelea Zitto. Yani maana yake ni kwamba angekuwepo hayati Maalim pale, yani under no circumstances ungemweka pale.
Ndio nimekuelewa.
Sasa mimi ninachokiona Chadema kwa kifupi, kuto kuwagawa watu ni either Mbowe achukue fomu ya umakamu mwenyekiti, jambo ambalo sijaliona likitokea, lakini bado siwezi nikapima.
Au yaani kwani umeenda yani
Itakuwa ni kazi Mbowe kustaafu siasa, kwa sababu
nilicheza hii mwanzoni Sam.
kwenye hao wastaafu simuoni, kwa sababu
Mwenyewe amesema hapo bado sana.
Sasa hii hoja samani Sam.
unajua Mbowe
Hii hoja yako ya yani hao wachukue umakamu.
no hawa watu ili wale uliowaona jana na wale wa Mbowe wawe hivi, yani wawe kama picha wawe kama picha ya Jacob Zima.
Wao. Japo wao wanakiri kwamba hatuna timu, lakini sisi tuna lazima itakuwepo
Kisa
Hauwezi ukakosa timu pale pale.
ya uchaguzi.
Yani kinachotokea
nimekwambia unaweza usiwe na timu kwa kuwakusanya watu, lakini unaoyazungumza tu yakakutengenezea ka kikundi ka watu ambako kanaamini hayo ya kwako tu. Kisa umezungumza issue nzuri sana ya Lissu anaamini sasa ni wakati wa yeye kufanya mambo ambayo anafikiri kwamba anatakiwa yaende sawa. Swali linaweza likaja pia kwake baadaye kwamba vipi akishakuwa mwenyekiti, chaguzi vikao vikianza kupingana na mawazo yake binafsi, atakubaliana kuwasikiliza wengi kwenye chama? Yaani kwa mfano akawa mwenyekiti akakaa pale akasema jamani, nataka nibadilishe mfumo wa jinsi ya kupata pesa kwenye chama.
Wenzake wakasema sisi hapa bado.
Sema sisi hapa bado tuko sawa. Yeye kama mwenyekiti au atakuwa ndo uwezo wake, atakuwa anatumia akili yake.
Au atakuwa sasa ndo dikteta.
Sababu anavyoonekana ni ana mawazo yake ya kukipandisha chama, kukitoa.
Ana vitu alitaka kuvifanya akakwama.
Sasa afikiri kwamba anakwenda kufanya na kundi la watu, sio la yeye peke yake tena. Sasa kama mwenyekiti, maana yake kuna kamati kuu, kuna wanachama, inabidi wote waridhie mambo wote afanye. Atakubali kufanya nao kazi au anatumia mawazo yake binafsi? Ndio swali la kumuuliza tena. Sababu asiingie kwa akiamini kwamba naingia kwenda kutumia akili yangu peke yangu, anakwenda kutumia pia na mawazo ya wanachama. Kamati kuu ipo, atakubali kufanya nao kazi? Nitamuuliza mkimuona.
Basi siku nyingine tena tukikutana naye Mungu akipenda, na mimi natamani sana kumuuliza vipi kuhusu madai ya wewe kuanzisha chama kipya ikiwa utashindwa.
Nitamuuliza. Si hajajibu, muuliza kuhusu atakwenda wapi, hajajibu.
Kupata nafasi. Yaani bado sasa.
Tusubiri kwanza.
Yupo.
Hotuba ya mwenyekiti itakayokuja kuhusu yeye kutaka kugombea itasema mengi sana kwenye hili la jana.
Naogopa.
Yaani akishasema mwenyekiti kwamba mimi nagombea, lazima atajibu kuhusu yaliyozungumzwa jana yote.
Au. Lakini kusema lakini au basi. Sikiza ni saa 2:35. Asante kwa watu wanasema hapa samani rafiki yangu anaitwa nani? Hujataja jina lako, anasema dada Kisa, naomba nitoe maoni yangu kwenye hili la Lissu kugombea mwelekeo. Sasa ungekuwa ndio ushatoa hapa. Lakini yeye amesema kwa kweli maoni yake alitamani ayapige simu ajieleze. Haya, muda huko upande wetu tungepata nafasi basi tungesoma. Asante pia kwa Bob Tiger wa Amboni Tanga. Nimekuona. Huyu anasema Lissu sasa anataka kuvuruga Chadema, anataka cheo ni kama hapana. Ndio demokrasia wenyewe wanaitwa chama cha demokrasia. Kwa hiyo kuonesha dhamira wao wanataja ndio demokrasia tu, kwamba kuna mtu anaweza akaenda kutikisa pale nafasi ya wenyekiti na mambo mengine yakaenda. Sasa haya yatafanikiwaje? Tusubiri baada ya mchakato wote utakavyokuwa. Tunatakia kila laheri kwenye uchaguzi wao. Migawanyiko na mpasuko inayotajwa isipotokea, basi tutaitafsiri hiyo demokrasia namna ambavyo itakuwa imepevuka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni Kisa Daniel, yuko Samson Charles na wengineo. Naona safi, naona ngoja nisome hii ya Isa. Isa Ali anasema wote wako vizuri, tofauti busara na ujasiri.
Lissu ni jasiri, Mbowe ana busara. Sasa ukiangalia chaguzi nyingi tunapigwa, kuna maamuzi sasa wanaokata tamaa wanamhitaji jasiri. Hii ndio hoja ya Mtei ya swala lake la kwanza jana kusema kwamba pengine aliyowaona pale sura zao ni watu ambao wameshindwa kwenye chaguzi na vitu vingine kama hivyo. Asante Isa Ali, ni maoni yako na wengine wengi kwa maoni yenu mbalimbali. Tunarudi.
93.5 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio. Moshi. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.